Tutazishughulikia. Michango ya hiyo michango ataimaliza mbunge wenu. Hebu mama, hebu njoo zungumze mama, mnasemaje? Michango imezidi mno. Hebu mpe maiki aongee.
Mheshimiwa, naitwa Sefa Cheo. Michango ya shule ya msingi imezidi, mtu mmoja 25,000. Tunashindwa hata kukaa, tumechoka. Tunaomba utusaidie baba,
Nani anayewachangisha?
kuanzia madiwani wote mpaka watendaji, tumeshindwa, tumechoka baba, tusaidie.
Mheshimiwa mbunge, hebu njoo tusaidie hapa. Kwa nini kuna michango mingi hapa?
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwanza awali ya yote nashukuru sana kwa ujio wako kwenye jimbo la Mbozi na mkoa wa Songwe. Lakini Mheshimiwa Rais, ninaomba niseme kuhusu jambo hili la kwanza kuhusu michango ambayo mama yangu amezungumza hapa. Niseme tu kwamba hii michango ni michango ambayo viongozi kutoka kwenye ngazi ya wilaya wanakuja kwa wananchi huku wanapangia michango mikubwa, na hapa leo 25,000 Mheshimiwa Rais, na hapa leo ni 25,000. Kuna maeneo mengine wanatozwa hadi shilingi 30,000, alafu wanatozwa baba 30, mama 30, jumla inakuwa shilingi 60,000 kwenye nyumba moja. Mheshimiwa Rais, ni kweli tunahitaji maendeleo, kwa sababu maendeleo hatutaletewa na mtu yeyote yule. Lakini unapoleta maendeleo, unapotoza michango ambayo ni mikubwa, wananchi wengi wanakimbia, wengine wameenda kwenye wilaya nyingine, kwenye mikoa mingine, na hatimaye naona kwamba hali inakuwa sio nzuri sana. Kwa Mheshimiwa Rais, naomba kwenye hiyo michango, naomba niishie hapo.
Sasa kwa nini sasa hujaizuia na wewe ni mbunge wa jimbo hili?
Mheshimiwa Rais,
Angalau mahali pale kwenye michango utoe zile hela unazolipwa na serikali za bunge ambazo ni jimbo allowance zikafidia pale kwenye michango. Ndivyo wanavyofanya wabunge wenzako. Zako zinachangia wapi?
Mheshimiwa Rais, mfuko wa jimbo la Mbozi, kata hii ya Myovizi ambayo kwa sasa ni kata ya Maenje, vijiji vyote sita nimepeleka mfuko wa jimbo vijiji vyote sita. Kwa hapo high school inajengwa, inaitwa Myovizi High School kwa jirani hapo tumepeleka. Kuna kijiji cha Ichesa shule ya msingi tumepeleka, kuna Igunda tumepeleka kwenye zahanati, tumepeleka Ivugula, tumepeleka Mbulu. Mfuko wa jimbo na wasomea wananchi hawa mapato na matumizi. Mheshimiwa Rais, hajawahi kutokea mbunge kwanza jimbo la Mbozi kusoma mapato na matumizi kwenye mfuko wa jimbo. Tunaomba tusaidie kwenye michango hapa kwamba ipungue ili wananchi hawa wapate pesa kwenda kununua mbolea. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais,
Mwenyekiti, haya.
Mheshimiwa Rais, jambo la pili naomba niongee la pili. Mheshimiwa Rais.
Nimekusikia. Mwenyekiti wa kanseli yuko wapi? Haya, mwenyekiti njoo. Hiyo michango ikoje hapa?
Mheshimiwa Rais,
Tusikilizane basi ndugu zangu.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nijitambulisha kule nyuma, ni kweli tumekuwa na utaratibu wa miaka yote kwa kila mwananchi kuchangia mchango wa shilingi 10 kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya shule zetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyepita aliweka utaratibu kila kijiji katika wilaya ya Mbozi wanakuwa na akiba ya tofali kwa maana ya benki tofali. Kwa bahati mbaya sana katika kata hii, katika wilaya yetu ya Mbozi ndio kata pekee ambayo wao walijiwekea utaratibu, maana ni ahadi zao za kwenye kampeni, hatukuweza kuzingilia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, tuna kata 29. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Mbozi tuna kata 29. Katika kata 29 hii ndio kata pekee ambayo miundombinu yake ya shule sio mizuri. Chumba kimoja cha darasa, chumba kimoja cha darasa,
Jamani, sikilizeni basi.
chumba kimoja cha darasa Wanakaa wanafunzi 167. Mheshimiwa Rais, katika utaratibu ambao Mheshimiwa mbunge ameueleza, yeye ni sehemu ya baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbozi, naye ni sehemu ya watu waliopitisha kwa pamoja, na tuliamua kutumia njia shirikishi. Tuliita wenye viti wa vijiji wote 121, watendaji wa vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji, tukakubaliana kwa pamoja mpaka hivi leo Mheshimiwa Rais, tumekwisha kujenga vyumba 1510 kwa utaratibu huo huo, isipokuwa katika kata hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ana maelezo ya ziada juu ya kata hii.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unataka kueleza au ache tu? Haya, sasa nisikilizeni. Naomba basi ndugu zangu mnisikilize. Si ndio maana nimesimama hapa? Au hamtaki nisimame hapa ndugu zangu? Nimesimama hapa kwa sababu nawapenda. Hata kama ninyi hamnipendi. Mnanipenda kweli ninyi? Mnanipenda kweli? Wangapi wananipenda hapa? Mimi sina uhakika sana, kwa sababu inapofikaga wakati wa kuchagua mnabadilika. Mmeshajifunza? Haya, sasa ninachotaka kuambia ndugu zangu, nimeyasikia yote. Nimeyasikia yaliyozungumzwa na mbunge wenu, nimeyasikia yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa halmashauri. Unajua kikubwa katika kuendesha hizi serikali, kikubwa ambacho kinatakiwa mnapomchagua diwani, diwani wa hapa yupo? Yuko wapi? Diwani ni wa chama gani? Sasa sikilizeni, wewe bana umenyosha mikono mpaka huko, sikukuita, ninafahamu ninachokifanya. Unasikia wewe baba? Usije kunifanzia fujo. Kuna viongozi hapa, nenda ukamwone mkuu wa mkoa, shida zako zitatatuliwa. Umenyosha kule wala sikukuangalia. Unafikiri sina macho? Mimi natatua shida za wananchi. Shida ya mtu mmoja mmoja itatatuliwa na viongozi. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, wakati tunaomba kura, kila chama kilikuwa kinajitangaza kueleza yale kitakachoyafanya. Wa CCM walikuja wakaeleza, wa chama vingine nao wakaja wakaeleza kwenye nafasi ya udiwani. Ikaja nafasi ya ubunge, wa CCM tukaja tukajieleza, wa vyama vingine nao wakaja kujieleza. Tukaja kwenye nafasi ya urais, wa CCM tukaja tukajieleza, na mimi nilipewa nafasi hiyo. Wa vyama vingine nao wakaja wakajieleza. Mnapomaliza uchaguzi, maana yake mnakuwa mmetupa mamlaka kwa miaka 5. Kama mnapata raha ni raha ya miaka 5. Kama mnapata hasara ni miaka 5. Na ninyi mnafahamu, saa nyingine sisi wanasiasa tunapokuwa tunakuja kuomba kura, maneno huwa tunayazungumza matamu tu. Mimi nitawaletea hospitali, mimi nitawaletea umeme, maji yatakuwa yanamiminika kila mahali, mtakuwa hamfanyi kazi, mtakuwa mnaletewa vyakula na mnashangilia. Nasema uongo? Sasa haya ndiyo kujifunza kwake. Mimi ninawashukuru kwamba mmenichagua kama rais, na mmesema kuna michango mingi hapa, zinatakiwa zichangiwe ngapi? Wakina mama mnatakiwa mkusanye kiasi gani? Ndio maana nasema, unajua watu wa kuwauliza hii michango ni diwani wenu na mbunge wenu. Nitakapofika kwenye jimbo lingine, nilipokuwa jimbo lile la mheshimiwa nani Hasunga, niliuliza wakasema wala hakuna michango yoyote sisi. Sasa ndio maana nawauliza hapa, ndio maana nimesimama hapa ndugu zangu.
Mchango unaotakiwa ni wa shule, zinatakiwa ngapi? Nani anayechangishaga hapa? Mtendaji wa kata? Wewe ni nani? Mwenyekiti wa kijiji? Wewe ndio mwalimu? Sasa inawezekana zinazochangwa hapa zinaliwa. Sasa nataka mkuu wa mkoa uje uchunguze fedha zote zilizochangwa hapa, tuzijue zimechangwa kiasi gani, kwa sababu haiwezekani watu wakawa wanachangishwa tu halafu wala hawayaoni matokeo. Ile shule imeshaanza kujengwa, hata kujengwa haijajengwa. Sasa nataka hili mulifuatilie. Kama diwani ndiye alikula hizi hela, apelekwe mahakamani, kwa sababu wananchi hawawezi wakawa wanaonewa, wanachangishwa. Mimi walinichagua hawa, lakini wakachagua na viongozi wengine. Sasa kama viongozi wengine hawakufuatilia hili, mimi ningekuwa mbunge nisingekubali watu wangu wanachangishwa 25,000 kila siku, na mimi ningekuwa diwani nisingekubali hivyo. Lakini ndugu zangu, mimi nawapenda, mlinichagua, naomba niwachangie milioni 5 hapa hapa. Nimpe nani ambaye ni mwaminifu? Mwalimu mkuu yuko wapi? Basi ninampa. Haya mwalimu, ambazo zimeshachangwa ni kiasi gani? Hebu tuambie zimeshachangwa kiasi gani? Mpe mic. Zimeshachangwa kiasi gani tangu aanze kuchanga hapa?
Asante
Niambie tu mama, huzijui.
kwa jina naitwa Mwalimu Grace Ndile, mwalimu mkuu shule ya msingi Mahenje. Walipoanza kuchangisha, niliyokuwa nashughulikia ni mtendaji wa kijiji, na najua idadi ya pesa zilizopo saizi.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Amejificha. Njoo hapa mtendaji wa kijiji. Haya, mruhusu anieleze zimechangwa kiasi gani. Mtendaji wa kijiji, zimeshachangwa kiasi gani mpaka leo? Chukua maiki.
Naitwa Constancia Mbalwa. Mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Mmechanga kwa muda gani?
Sasa hivi leo ni siku ya 5.
Ni 1,100,000 tu na 400,000.
Ndiyo.
Hata ninyi hamchangiagi hizo 25,000? Mmechanga ngapi? Unayo orodha ya wachangiaji?
Ndiyo.
Ni 1,000,000.
Waliochanga mpaka sasa, kwa sababu mchango wa 25,000 ni mpya, tumeanza Jumatatu, mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Zamani walikuwa wanachanga kiasi gani?
Kabla ya huu mchango tulikuwa tunachanga 3,000 kwa kila kichwa.
Sasa kwa nini mmeongeza milioni 25? 25,000. Sasa kuanzia leo changa hizo hizo 3,000 hizo hizo walizokuwa na changa. Nisikilize. Hizo hizo zilizobaki zingine nazichangia mimi. Nazichangia hapa shilingi milioni 5. Haya, hizi hapa. Nimpe nani? Nampa nani? Nani? Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu njoo hapa. Kwa hiyo mkaziweke kwenye akaunti. Umenielewa mwalimu? Zishughulike kujenga ili wananchi hao wasisumbuliwe na michango michango. Ninajua na ninyi mmejifunza. Hamjajifunza tu, mtarudia tena. Mungu awabariki sana, asanteni sana.